Swala la baadhi ya wanachama wa CCM kupitapita kwenye majimbo na kufanya kazi ya kuwakashfu viongozi ambao wako madarakani ni kukiuka katiba, kanuni na miongozo ya chama chetu. Tumesema kwamba kwenye katiba na kwenye kanuni za uchaguzi kwamba ni marufuku kwa mwanachama wa CCM yeyote kufanya kampeni kabla ya muda uliopangwa. Kwa sababu hiyo, mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi katika mkoa huu, baada ya kuona kwamba kuna wilaya moja ya mkoa huu ambayo ina mbunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini wanatokea watu wanapitapita na kutoa kashfa, wakati mwingine na kudhalilisha viongozi walioko madarakani, nilitoa maelekezo kwa katibu wa wilaya awaite, awaonye ili waache mara moja hayo mambo ambayo ni kinyume cha katiba na kanuni za uchaguzi. Na ninatoa wito kama mkurugenzi wa uchaguzi wa mkoa huu kwamba mtu yoyote kwa utashi wake ama kwa kusukumwa na kikundi cha watu au na mtu atakayepita kwenye majimbo ambayo wagombea ni wa Chama cha Mapinduzi, ambayo viongozi ni wa Chama cha Mapinduzi walioko madarakani sasa, tutamchukulia hatua kali za kinidhamu, na akiendelea baada ya sisi kumpa onyo, jina lake halitafika kule anakotaka. Kwa nini? Kwa sababu anataka kutuletea makundi, anakivuruga chama chetu na atapelekea baadaye sisi tusifanye vizuri kwenye uchaguzi kutokana na yeye kukiuka misingi ya chama chetu. Ninanukuu maneno aliyosema baba yangu Mangula ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama muda si mrefu. Alisema kama kuna watu wanataka kupita wapite, lakini sio kwenye eneo la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wale wanaopita kwa ajili ya kusumbua, wale wanaopita kwa ajili ya kusumbua waache mara moja.
Kwanza, watu wengine siamini kwamba ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi hawezi kufanya kinyume na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, ya katiba na kanuni zake. Hilo jambo nilisikia na bahati mbaya sana alilitoa moja kwa moja kwenye hii mitandao ya kijamii, na baada ya kusikia kwenye mitandao hii ya kijamii limetolewa, mimi nilimwita na nilimpiga marufuku kwamba muda bado, muda bado katika majimbo yale ambayo yanashikiliwa na Chama cha Mapinduzi, wabunge wetu na wa Chama cha Mapinduzi, hata kwenye kata zinazoshikiliwa na Chama cha Mapinduzi. Nao nimewaagiza makatibu kata wote kwamba ni marufuku, hakuna mwanachama yoyote kupitapita kabla, maana bado muda bado. Muda ukifika, maelekezo akitoka tutawaambia, lakini kwa sasa tumewapiga marufuku, na nilimweleza kwamba kwa vile wewe mwenyewe umejitangazia kwenye vyombo vya habari, wala hukutaka kuja kuuliza taratibu kwenye chama chako cha Mapinduzi, ye mwenyewe na akajitangazia kwenye vyombo vya habari, ameanza kampeni kabla ya muda wa wakati. Kwa hiyo sifikirii kama tena hili jambo linatokea, na nasema hapa, kama kuna mwanachama yoyote anatangaza kugombea kabla ya muda, hatua zipo za kinidhamu, kwa sababu hiki chama ni chama ambacho kwanza ndio kinaongoza nchi, lazima taratibu zake ziheshimiwe.